Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika mwendelezo huu wa vipindi vya elimu ya malezi ya Kikristo kwa watoto, na bado tuko na Pastor Glory Nahonge, na sasa hii tutaenda kuangalia malezi ya watoto katika familia. Tunajua wazazi wengi sasa hivi tuna majukumu mengi ya utafutaji na majukumu mengine mbalimbali, na tumekuwa bize mno, na kuna namna ambavyo inaathiri malezi ya watoto wetu kiroho na kimwili. Tutamkaribisha Pastor tushauri namna gani tunaweza kulea watoto wetu katika ulimwengu huu wa sasa hivi ambao una ubize mwingi, tuweze kupata na nafasi ya kulea watoto wetu kiroho na kimwili. Tunawezaje kubalance? Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Yaani kama wazazi ni muhimu tukafahamu kwamba kama ambavyo tumeendelea kufundishwa na Mjenge Mwanao kwamba malezi ya watoto ni jambo la muhimu sana. Kama ilivyo kuna umuhimu kwenye masuala mengine yoyote, ndivyo ilivyo pia kwenye swala zima la malezi ya watoto. Kwa hiyo ili tuweze kubalance sisi kama wazazi, we have a lot of things ambazo tunafanya katika maisha yetu. Tuna wajibu mkubwa wa kutafuta pesa, wengine ni akina mama, akina baba, yani kila mtu ana majukumu yake. Lakini sasa tunawezaje kufanikiwa ili kuwajenga watoto wetu vizuri kiroho, kimwili? Ni lazima kama ambavyo ninapenda kusema siku zote, kwanza muda wako wewe ni lazima ujue, kama ambavyo unazipa una vitu vingine ratiba, the same kwenye swala la malezi lazima ulipe pia na lenyewe ratiba, kujua kwamba watoto wako wanaendeleaje, wamekula nini, ni vitu ambavyo tunapaswa kufuatilia sana. Mimi huwa nashindana kwenye hili na watu wengi sana. Mimi huwa nawaambia malezi yani si kumtafutia mtoto chakula peke yake. Yani kumpa mtoto chakula. Huwezi kuniambia eti nimelea, mbona nimempeleka mtoto wangu shule nzuri. No, hiyo sio kulea bado. Kwa sababu kulea ile hiyo ni part ya malezi, yani kasehemu ka malezi. Kwa sababu malezi yenyewe ndio sasa tukirudi kwenye ile Mithali sura ya 22 mstari ule wa 6, anasema mlee mtoto. Ukiangalia ile mlee kwa Kiingereza inasema vizuri, inazungumzia kumtrain mtoto, kwa sababu malezi yana include caring, coaching, na vitu kama hivyo. Unaona lazima kummentor mtoto wako. Kwa hiyo lazima malezi ndio sasa tunaingia kwenye hiyo category hapo. Kwa hiyo lazima uwe na muda wa kumentor, lazima uwe na muda wa kutrain, lazima uwe na muda wa kucoach, wa kucorrect. Huo muda wote lazima uwepo, kwa sababu ili uweze kufanikiwa lazima uwe na muda wa kufanya hivyo vitu vyote wewe kama mzazi, kwa sababu malezi kama malezi hayajitegemei yenyewe. Ndio maana lazima unamcoach mtoto wako. Unafanya hiki sio sawa sawa, unatakiwa ili uweze kuwa mzuri zaidi unatakiwa kufanya 1 2 3. Kama siku hizi lazima ummente, maana yake kabla mtoto wako hajawa na mentor kule nje kwamba mentor wangu ni fulani, lazima wewe mzazi uwe mentor wa huyo mtoto wako ili uweze kummentor mtoto wako vizuri. Kwa hiyo leo hii hata wazazi unasema mimi role model wangu fulani. Kabla mtoto huyo role model wake hajawa mwalimu wake, hajawa sijui labda na driver wake. Unajua watu wana influence watoto. Hajawa labda fulani huko nje, nitaka kusema watu fulani, hebu nisiwaseme. Unaona labda mtu mwanamuziki fulani, mtoto wako bado huyo mtu hajamuinfluence mtoto wako, lazima wewe mzazi umuinfluence.
Yeah. Unasemaga role models.
Yeah. Kabla hawa watoto hawajawa na hao role models wao huko nje, lazima wewe mtoto uanze kuwa role model wa huyo mtoto, mzazi mwenyewe.
Ya mzazi.
Kwa hiyo sasa kwa kufanya hivyo, maanake kuna vitu vizuri ambavyo wewe mzazi, unajua zamani watu tulikuwa tunakuwa tunasema labda mimi sitaki kuwa kama mama yangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu uliviona kwa mama yako na vile mama yako alikuwa anakutreat labda kwa ukali sana kiasi kwamba huna nafasi ya kumwambia.
Yeah.
Unaona, mimi sitokuwa hivi kwa watoto wangu.
Kabisa.
Lakini sasa vile vitu vizuri ambavyo natamani nitampeleka mtoto, labda unasema Pastor Glory, nataka wazazi wanakuja, nataka umente mtoto wangu, nataka unifanye hivi mtoto wangu. Kwa hiyo wengi wanawarudisha pia, naambia sawa, mimi nitafanya hivi, lakini una part wewe kama mzazi ya kufanya hivyo. Maana yake na wewe uwe na jukumu la kwako wewe mtoto, kwa sababu huyu mtoto nitamjenga mimi na kuna vitu atachukua kutoka kwangu. Je, ni vitu gani atachukua kwako wewe kama mzazi? Kwa hiyo lazima wewe kama mzazi uwe na sehemu.
Kabisa.
Ndio anasema kwamba lazima ili kufanikiwa kumlea mtoto wako vizuri kiroho, kimwili, lazima uwe na sehemu katika maisha yake.
Amen.
Unaona, ili kwamba mtoto hata akiwa kule anasema my mom My dad, my mom, yani hivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavikopi. Yani sio muda wote uko pale na mtoto. Yani teacher Anna, sorry, teacher Anna, yani kila wakati anazungumza teacher Anna, teacher Anna, teacher Anna, yani muda wote wewe uko pale, hujawahi kuweka kitu, yani hujawahi ku add value kwenye maisha ya mtoto wako kiasi kwamba maisha yake anaona tu ni teacher Anna, ni teacher Anna, ni teacher Anna. Kwa hiyo lazima sisi kama wazazi tuwe na vitu ambavyo tunawekeza kwa watoto wetu ili tuweze kufanikiwa, ili watoto wetu wawe watoto bora. Lazima wazazi tutenge muda. Na unajiposition sasa, mimi nataka kuwa mzazi fulani hivi, ili anasema vizuri katika Mithali ya 31 pale huwa inasemea huyo mwanamke ambaye anasifiwa pale. Kwa hiyo hata watoto wana sifa kwa mama yao, unaona, mume ana sifa kwa mke wake, sio jamani? Yani huyu mwanamke, yani wewe umewazidi wote, unaona. Kwa hiyo wazazi lazima tuwe na vitu ambavyo wewe mwenyewe kama mzazi unakuwa mzazi bora, then mzazi bora hutengeneza mtoto bora. Huwa anasema ya kwamba hakuna watoto wa siku hizi kama hakuna wazazi wa siku hizi. Watoto wa siku hizi wanatokana na wazazi wa siku hizi. Kwa hiyo lazima sisi kama wazazi tuchukue haya majukumu yetu. Nimesema majukumu ya ku mentor hawa watoto, kutrain hawa watoto, kuwakochi hawa watoto, kuwasaidia ili waweze kuwa watu fulani. Lakini na wewe kuchukua nafasi yako kama mzazi katika maisha ya mtoto wake, mtoto wako wewe unachukua nafasi katika maisha yake, kwamba hata akiwa shuleni, yani wewe haupo sahihi kimwili, lakini kiroho kuna vitu ambavyo umeviwekeza ambavyo vitafanya wewe uwepo pale.
Asante sana Pastor. Sema wakati huo haupo lakini kuna vitu umewekeza. Nikawaza wakati mwingine tunafanya vile tunavyofanya lakini tunajua tunalea na Mungu. Mimi huwa nasema tunalea na Mungu kwa sababu umepewa watoto ni sasa yani ni mzigo wako. Hapana. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Yeah. Kwa hiyo katika wajibu wa malezi ya watoto, yani wakati mwingine hata katikati ya huu bize, mimi kuna sana naambia Mungu, mbona kama nakimbizana na mambo mengi sana. Hebu nisaidie hapa hapa, kuna kitu kingine labda naweza nikaona ni muhimu sana kufanya, lakini pengine sio muhimu namna hiyo. Kile ambacho ni cha muhimu kabisa kwa wakati huo nikipe muda wa kutosha. Kwa mfano kama ukizungumzia malezi ya watoto, kuna umri ambao tuna neema kubwa sana kuwa na watoto wetu, hasa wakiwa katika hii miaka, wakiwa katika umri mdogo. Lakini unajua kuna siku wataondoka.
Yani ni hasa ni miezi, yani sema siku hizi sana sana ni miezi 3. Ile mama uendi kazini, huko pale unalea na baba anajitahidi kurudi nyumbani mapema kwa sababu ana mzazi.
Kabisa.
After 6 months mzazi labda maybe umeajiriwa, unaanza kwenda kazini. Tayari umeshaanza kumwacha mtoto wako. Labda at least pale tena utakuwa unatoka mapema unawahi mtoto, lakini baada ya hapo mara unaona ngoja mtoto nimpeleke kwanza huko aanze baby class.
Kabisa.
Tayari mmeshatofautiana. Kwa hiyo
Baby class kidogo, boarding.
boarding ya ambacho kitu ni hatari sana.
Haya, kwa kweli na tunakutana na changamoto nyingi sababu unakuta wana kama wengine hivyo unasukuma huko mapema na hatukufanya pata muda wa kutosha kufanya haya hizi training na nini. Kwa hiyo mtoto anakutana na mambo kule ambayo hakuandaliwa, hata haelewi namna ya kudili na hayo mambo. Kwa hiyo karibu Pastor.
Yeah. Na wazazi ni lazima nataka kusema kwamba ni lazima tufahamu kwamba priority yetu kuliko hata kutafuta pesa ni mtoto.
Cha kuongezea.
Kwa sababu sisi tunafanya ushauri. Kuna wazazi wengi wanakuja, ana pesa, watoto hakuna. Unasema nataka kuwatafutia watoto wangu maisha. Umeshayapata maisha sasa haya hapa. Umeshazipata pesa hizi hapa. Huyo wa kumpa hizo pesa hayupo.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa sisi wazazi lazima priority yetu iwe kwenye malezi. Tafuta pesa utafutavyo. Make sure unapoitafuta pesa ili nije niwatengenezee watoto wangu maisha mazuri. Make sure na yule ambaye unamtengenezea maisha mazuri unamtengeneza na yeye. Kwa hiyo simwache yeye pembeni kwamba ukamtafutia unamtengenezea maisha mazuri alafu mtengenezi huyu ambaye unataka awe nayo maisha. Una kila kitu nyumbani alafu mtoto wako analala kwenye stand huko, kwenye madaraja huko.
Na hata wengine unakuta umehangaika, umetafuta, umefanya nini, lakini ikifika mahali labda hata akifika mahali ndo ameachiwa hivyo vitu sasa kuangalia, hata hajui jinsi ya kumanage na nini, sababu huku muandaa zote ndo zile training, coaching, mentor, ataweza kubeba hata hivyo vitu vyenyewe unavyomwachia baadaye, hata urithi wenyewe nao unakuwa ni mzigo kwake, unaweza ukamdistract kabisa. Kwa kweli wazazi
Na wewe umenunua vitu vya bei, umenunua majumba, umejenga ya nini, yani ile unakufa tu ndio wanaanza kugombana waviuze.
Kwa kweli tunacheka nini, ni changamoto kubwa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Ubize upo kwa kweli, tunapitia hayo maisha, lakini vipaumbele. Kwenye maisha tunasema kitu chochote ambacho kina thamani kwako unakipa nafasi, lazima kipate muda. Watu tunasemaga sina muda, yani niko busy, nimefanyaje? Lakini ina maana bado hicho kitu labda hujakionea umuhimu namna ile. Kitu chochote ambacho unakionea kina thamani kwako utakitengea muda. Na nafikiri watoto wetu wana thamani kuliko kitu chochote. Mungu ametuamini, ametupa hao watoto. Maana kuna wenzetu ambao wanamuomba Mungu siku la mchana kupata baraka za watoto, lakini unakuta bado wanasubiri. Mungu tunajua atajibu, Mungu ni mwaminifu, lakini wewe ambaye umeaminiwa una watoto, unafanya nini? Kwa hiyo Mungu atupe neema. Tuseme ni mawakili, tunatakiwa kuwa mawakili wazuri kutunza wao watoto kwa kipindi kile ambacho wako katika uangalizi wetu hadi pale ambapo wataweza kujisimamia wenyewe kwenda kuishi kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Pastor Glory, nakushukuru sana. Kama una neno lolote la kuongezea kabla hatujamaliza hii topic.
Asanteni sana kwanza kabisa kwa kutufuatilia, na hivi vitu ni muhimu sana. Katika vitu ambavyo tunapaswa tuendelee kujifunza ni juu ya mambo ya malezi, makuzi ya watoto wetu, kwa sababu ndio kitu ambacho kinasumbua sana sasa hivi. Wazazi wengi wanalia, wanaumia, mzazi anapata vidonda vya tumbo kwa sababu mtoto tu ameharibika. Sasa Waswahili wanasema ni heri kufanya nini? Kuziba nini? Ufa kuliko kujenga ukuta. Kwa hiyo very important, kwanza tuanze kujenga huo ufa, tusisubiri kwamba tuanze kujenga ukuta. Na huwa tunasema kwamba ni bora kutengeneza mtoto mdogo kuliko kuja kuripia mtu mzima. Kwa hiyo very important, very important. Kwa hiyo tenga muda, fanya ufanyavyo, lakini jua kwamba jukumu la kulea mtoto wako wewe mzazi ni la kwako wewe, sio la dada wa kazi, sio la house boy whatever, sio la shangazi wala sio la bibi. Bibi alikulea wewe akamaliza. Kwa hiyo make sure kwamba wewe kama mzazi unabeba hilo jukumu wewe mwenyewe. Kwa kufanya hivyo tutasaidia watoto wetu na tutakuwa na vizazi ambavyo ni bora bora kabisa, na vitakuwa ni vizazi ambavyo vinampenda Mungu. Kwa hiyo nikutakie malezi bora na malezi mema kabisa, ndugu mzazi na mlezi. Asanteni sana.
Amen. Mungu awabariki. Karibuni tena wakati mwingine. Tunaomba muendelee kufuatilia kupitia Mjenge Mwanao. Amen.